Wakati ambapo tunaendelea kutafakari maneno ya Matonya dhidi ya Diamond pamoja na lebo yake ya WCB akilalamika kwamba ameibiwa idea ya wimbo wake wa zamani Zilipendwa, lingine tena limeibuka la mtu ambaye alikuwa karibu sana na Diamond Platnumz, anaitwa Bob Junior, ambaye Ijumaa hii kupitia kipindi cha Shilawadu cha Clouds TV, Bob Junior alieleza jinsi ambavyo alipata madhara katika masikio yake kutokana na ku mix album ya Diamond Platnumz, album ya kwanza kabisa, lakini fadhila ambayo kwa mateso hayo aliyopata haioni kutoka kwa star huyu. Anasema kwamba hapa amenukuliwa akisema, sikio langu la kushoto linasumbua kisa album yake, na anajua nilikuwa natumia muda mwingi sana kumix ngoma zake, nilikuwa natumia kama dakika 50 kusikiliza wimbo mmoja tu. Bob Junior anasema alitumia nguvu, akili na muda kwa ajili ya Diamond Platnumz, lakini malipo ambayo anapewa sasa hivi na Diamond ni kupuuzwa na kudhihakiwa, kudharauliwa na hata kutomsikiliza katika shida ambazo anahitaji. Amenukuliwa tena akisema, naumia sana, nimefanya kazi zake lakini ananichukulia poa sana. Juzi nimechat naye, nilikuwa na mambo binafsi ambayo niliamini yeye ndiye anaweza kunisaidia. Tangu mwezi Juni nikimwomba tukutane anakubali, lakini ukifika muda wa appointment anakata simu. Yaani kama underground fulani hivi, naomba kolabo. Kwa tulipotoka hakustahili anifanyie hivi, sitakuja kumtafuta tena. Lakini pia Bob Junior ametumia Instagram kuelezea malalamiko kwa mara nyingine tena, akiweka picha ya simba. Ameandika, simba niliyemzoea siku zote ni simba rafiki, ni simba ndugu, ni simba kipenzi. Leo kaona hakuna nyama mbugani, kaamua kunila hadi mie. Kweli simba hana urafiki na wanadamu. Mnyama atabaki kuwa mnyama na binadamu mnyonge atabaki kuwa mnyonge. Acha niwe mnyonge, ila Mungu ndiyo mfalme na yeye ndiye anayetetea wale wanyonge kama mimi. Baba Mungu uliye juu, hukumu utaitoa wewe. Malalamiko haya inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo Bob Junior ana masikitiko, ana majonzi, ana kinyongo moyoni mwake kutokana na kile ambacho amefanyiwa na Diamond, kwa sababu bila Bob Junior Diamond asingekuwa hapo alipo leo. Kwa hiyo sijui nini kimetokea hapa katikati mpaka imekuwa hivyo. Kwa kweli hii ni wiki ambayo jina la Diamond limetawala sana, ukianzia kwenye ile beef yake na Alikiba, Ommy Dimpoz, Matonya kaingia kwenye picha tena, sasa hivi Bob Junior. Mambo mengi sana yanazidi kutokea katika hii wiki mpaka inakuwa unashindwa ku catch up na spidi ya matukio yanavyoendelea. Lakini ukisubscribe kwenye channel ya SNS hautapitwa na lolote. Tuhakikisha kwamba kila drama inayoendelea unaipata.